Ni mfululizo wa vipindi sessions mbalimbali kuhusu kombe la shirikisho Afrika ambalo tayari wanafainali wanajulikana kwa maana ya Simba dhidi ya RS Berkane, Sub-Saharan au kusini mwa jangwa la Sahara dhidi ya ukanda wa Afrika Kaskazini ambako wamebeba zaidi taji hili. Lakini kama haitoshi, anayepeperusha bendera hiyo anatokea Tanzania, na hii ni mara ya tatu kwa timu kutoka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, yani CECAFA, kufika katika hatua ya fainali, lakini kombe hili halijawahi kuja. Mara ya kwanza ilikuwa El Merreikh ya Sudani, hakufanikiwa kubeba ubingwa. Mara ya pili ilikuwa Young Africans ya Tanzania, hawakufanikiwa kubeba ubingwa. Sasa hivi tiketi kaibeba mnyama Simba Sports Club. Je, yeye atafanikiwa kuleta ubingwa? Tunatamani kuona iko kitu kikitokea, na miongoni mwa silaha muhimu ambazo Simba anaingia nazo katika mchezo huu wa fainali ni technical staff yake, benchi lake la ufundi. Ndani ya benchi la ufundi tunakwenda kuangalia vitu viwili. Kwanza tunakwenda kuangalia juu ya Moez Kaji. Moez Kaji ni nani? Huyu ni video analyst, huyu ni performance analyst wa klabu ya Simba. Huo ndo wasifu wake. Na pia tutakwenda kumwangalia Fadlu Davids. Sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, wala sio mara ya tatu kwenda kukutana na RS Berkane. Tayari ameshakutana nao mara nne hao RS Berkane. Ilikuwaje matokeo yake? Tutakwenda kuangalia. Awali ya yote tuanze na Fadlu mwenyewe kabla ya kwenda kumwangalia Moez Kaji, mtu mmoja hatari sana kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na faida yake ni ipi kuelekea katika mchezo huu wa fainali dhidi ya RS Berkane. Fadlu Davids, ikumbukwe Fadlu Davids amefanya kazi kwao Afrika Kusini akiwa na klabu mbalimbali, lakini Orlando Pirates ndio timu ambayo ilimtambulisha zaidi akiwa kama assistant coach wa makocha mbalimbali. Baadaye akaja kufanya kazi Morocco. Alienda Urusi kidogo, lakini alienda kufanya kazi pia Morocco ambako RS Berkane wanapatikana. Sasa basi, katika nafasi yake ya assistant coach au kocha msaidizi ameshakutana na RS Berkane mara nne. Mara ya kwanza ilikuwa ni msimu mwaka 2021-22 akiwa na kikosi cha Orlando Pirates dhidi ya RS Berkane. Hii wengi tunaikumbuka, ilikuwa ni fainali ya kombe la shirikisho katika msimu huu, na Orlando Pirates walimaliza mechi kwa sare ya bao 1-1. Changamoto ya mikwaju ya penalty ikaenda kuwapitisha RS Berkane wakabeba ubingwa. Mara ya pili alipokutana nao ilikuwa msimu wa mwaka 2022-23. Hapo unaweza usinielewe kwa haraka. Hapa akiwa Morocco. Fadlu Davids wakati anaingia mwaka 2023 kwa maana ya mwezi Julai, mbele yao ilikuwa RS Berkane, kuna mchezo wa fainali wa FA ya Morocco. Yani ligi imeshaisha, alafu kuna mchezo wa fainali ya FA umesalia pale mbele. Kwa hiyo wakati wanaingia, Fadlu Davids anaingia kwenda kufanya kazi kwenye kikosi cha Raja Casablanca Morocco, ilikuwa tayari amekuta kuna mchezo wa fainali wao. Sasa waiti FA, wanaita Throne Cup kwa mazingira ya Tanzania ndo kombe la FA au la CRDB. Kwa hiyo Throne Cup ilikuwa tayari wako fainali kwa maana ya Raja Casablanca ambayo ndio timu aliyokuwa anafanya kazi kama assistant coach Raja Casablanca dhidi ya RS Berkane. Mechi hii Raja walipoteza goli 1-0, na miongoni mwa vitu ambavyo vilichagiza kupoteza ilikuwa ni kadi nyekundu ya mapema kabisa dakika ya 26 walionyeshwa kadi nyekundu Raja Casablanca, ambayo iliwapelekea mpaka kumaliza dakika 90 0-0. Wakenda kwenye extra time dakika 30 za nyongeza, zile ndizo ambazo RS Berkane walipata bao. Bao lenyewe walilipata kupitia mkwaju wa penalty. Beki wa Raja Casablanca alifanya makosa ndani ya box ya 18 na RS Berkane kupitia Yusufu Dayo, mlinzi wao wakati, akaconvert penalty. Kwa hiyo hii ni mechi ya pili ambayo alipoteza kwa staili hiyo. Kwa hiyo hii ya kwanza na hii ya pili. Baada ya kumaliza hii mechi, wakaanza ligi yao, wakaanza msimu wao, yani Fadlu Davids kama kocha msaidizi na Joseph Zinnbauer ambaye kwa sasa hivi anafundisha JS Kabylie Algeria akiwa kama kocha mkuu. Wakiwa na kikosi hiki cha Raja Casablanca walifanikiwa kuifunga RS Berkane katika ligi. Mchezo wa kwanza walitoka sare ya bao 1-1. Hapa nazungumzia msimu mwaka 2023 2024 walitoka sare ya bao 1-1. Hii ilikuwa mechi ya kwanza. Mechi ya pili Raja walishinda mabao 3-0 dhidi ya RS Berkane. Maana yake nini? Hapa mechi ya kwanza kabisa iliisha kwa matokeo ya namna hii, maana yake ilikuwa sare, changamoto ya mikwaju ya penalty ambayo sio eneo la coach. Lakini ukija katika eneo la pili ni Raja Casablanca na RS Berkane, ni Throne Cup ambayo ilikuwa ni mechi fulani hivi, huwezi kunyoosha kidole kwa kocha. Sawa, walipoteza, lakini huwezi kunyoosha kidole kwa kocha kwa sababu walionyeshwa kadi nyekundu mapema na walifungwa goli la mkwaju wa penalty kwenye dakika za nyongeza. Mechi yao au mechi ambayo tayari ilikuwa wamesha implement mbinu zao vizuri ilikuwa ni hizi hapa mbili, kwa maana hii ambayo alikwenda sare na hii ambayo alishinda Raja Casablanca mabao 3-0. Sasa basi, hapa huu ni wasifu wa Fadlu Davids dhidi ya RS Berkane akiwa kama assistant coach, amekuwa akisumbua RS Berkane. Sasa basi, Fadlu Davids amefanya kazi na Moez Kaji. Huyu bwana ni raia wa Afrika Kusini ambaye Fadlu Davids alianza kufanya naye kazi kwenye kikosi cha Maritzburg United Afrika Kusini. Mambo hayakwenda vizuri, Maritzburg United ilishuka daraja. Kulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinahusishwa na Maritzburg United kushuka daraja. Fadlu alivyopata kazi kwenye kikosi cha Raja Casablanca alichukuliwa kama assistant coach. Miongoni mwa sifa kubwa ya Fadlu akiwa kama assistant coach ilikuwa ni namna ya kudeliver ujumbe, namna ya kutoa ujumbe. Kocha Joseph Zinnbauer ana maarifa, lakini ilikuwa akimtumia Fadlu Davids kwenye kuya display, kwenye kuyapeleka yale maarifa kwa wachezaji, kumobilize mazoezi na kutoa taarifa kwa wachezaji namna ya kupractice maarifa ya Joseph Zinnbauer. Kwa hiyo Fadlu Davids ni miongoni mwa msaada mkubwa wa Joseph Zinnbauer, na ndio maana Joseph Zinnbauer akafanya kazi na Fadlu Davids wakiwa Orlando Pirates. Lakini Zinnbauer alipokwenda Urusi alimchukua Fadlu Davids kenda kufanya naye kazi, ingawaje muda ulikuwa mfupi, wakatimuliwa. Baada ya hapo alipoenda Raja Casablanca, Zinnbauer akamuhitaji tena Fadlu Davids endelee kuwa msaidizi wake, na alimkuta tu Orlando. Kwa nini? Kwa sababu Fadlu Davids ana kitu special, uwezo mkubwa wa kusoma mchezo, uwezo mkubwa wa kuorganize mazoezi na kudeliver message kwenda kwa wachezaji. Kwa hiyo alimchukua akaenda kufanya naye kazi, ndio yakatokea yale ya kuifunga RS Berkane katika ligi, mchezo mmoja wa mabao 3-0, mchezo mmoja kwenda kwa sare. Ule mchezo wa kwanza ambao timu haikuwa yao, hawakuiandaa vizuri, muda ulikuwa mfupi tangu wameingia kwenye kikosi hicho, ilikuwa almost 2 weeks. Wakapoteza goli 1-0 kwa changamoto ya mkwaju wa penalty. Sasa basi, Moez Kaji, Fadlu Davids alipochukuliwa na coach wa Raja kwa wakati ule, kwa maana ya msimu uliopita kwenye kikosi cha Raja Casablanca, Fadlu alimwambia nakuja na video analyst wangu, kwa maana ya Moez Kaji. Huyu ndiye ambaye ataivusha Raja Casablanca kutoka hapa ilipo kwenda hatua nyingine. Mind you, miongoni mwa maeneo Afrika hii ambayo yanasifika kuwa na analyst wazuri ambao wana uwezo mzuri wa kusoma michezo ni upande wa Afrika ya Kaskazini, lakini pia Afrika Kusini. Fadlu Davids alifanikiwa kumshawishi Joseph Zinnbauer kumchukua Moez Kaji kumpeleka kwenye kikosi cha Raja Casablanca. Alipofika kwenye kikosi cha Raja, katika zile mechi mbili ambazo waliiua RS Berkane, ilikuwa ni mpango kazi wa mwamba Moez Kaji. Alianalyze vizuri RS Berkane, wakatengeneza mpango vizuri, wakaenda kuwachapa. Mechi ya kwanza ilikuwa bado ligi hawajaizoea vizuri, wakatoka sare ya bao 1-1. Mechi ya pili ambayo ilikwenda katika duru la pili la ligi, Raja Casablanca akapata ushindi wa mabao 3-0. Moez Kaji huyu ni mwamba kweli kweli, na huyu miongoni mwa timu ambayo haiwezi kumsahau au pengine siwezi kusema hawajui, watakuwa wanafahamu vizuri, ni Stellenbosch. Stellenbosch walikutana naye mziki wa Moez Kaji. Moez Kaji, mchezo wa mwisho dhidi ya kuelekea mechi dhidi ya Stellenbosch ambayo ilichezwa Zanzibar. Mechi ya mwisho Simba walicheza dhidi ya Mbeya City kombe la FA CRDB katika uwanja wa KMC Complex, wakapata ushindi wa mabao 3-1. Lakini katika ule mchezo Moez Kaji ndiye ambaye aliichora ile structure. Yani Fadlu Davids ametulia pale, Anajua Stellenbosch kwa maana amekaa kule na mazingira South Africa anayafahamu na ameshawahi kucheza dhidi yao, lakini Muez Kaji ndiye ambaye alichora ile ramani. Ramani alichora vipi? Ilianzia katika mechi mbalimbali of course, lakini miongoni mwa mechi ambazo pia ilikuwa ni sample kuelekea mechi ya Stellenbosch ilikuwa dhidi ya Mbeya City. Muez Kaji katika mechi dhidi ya Mbeya City alikuwa anarusha drone na kuchora ramani yote ya wekundu wa Msimbazi wanavyocheza dhidi ya Mbeya City, namna ambavyo alikuwa anaangalia kila gudi, yani kila kitu kizuri na kila kitu kibaya kinachoendelea kwa ajili ya kwenda kuifinalize, kwenda kumuua Stellenbosch, mpango ambao ulifanikiwa. Stellenbosch akafa chuma 1-0 katika ardhi ya marashi ya karafuu pale Zanzibar, goli ambalo lilitosha kwao kuwavusha na kwenda katika hatua ya fainali baada ya mchezo wa pili kutoshana nguvu kwa suluhu, yani bila kufungana kule Afrika Kusini. Kwa hiyo Muez Kaji tayari ana profile ya RS Berkane kwa kuwajua, ameshawahi kuwa analyze. Fadlu Davids anawafahamu RS Berkane, amekutana nao mara 4. Kwa hiyo hawa kwa maana ya Muez Kaji na Fadlu Davids ni waongoza njia nambari 1 katika kikosi cha Simba. Ni watu ambao hawana experience kubwa sana katika kandanda kwenye career ya ukoch, kwa sababu hata umri wao pia ni wadogo, lakini dhidi ya RS Berkane ni mpinzani ambaye wanaingia kwa kujivunia kwamba wanamfahamu. Kwa hiyo ni wao na mahitaji ambao watakuwa wanahitaji pengine watapewa kuelekea dhidi ya RS Berkane. Itakuwa mechi nzuri, itakuwa mechi ngumu, lakini naamini hawa Simba kupitia technical staff yao Fadlu Davids, Muez Kaji wanakwenda kuianalyze vizuri sana RS Berkane. Naamini Simba Sports Club ana nafasi kubwa ya kubeba ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika na ikawa fahari kwa Afrika Mashariki na Kati.